Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1,500,000 na bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB kwa makosa mawili kwenye mechi mbili za ligi kuu msimu wa mwaka 2022-2023. Adhabu hii imetolewa baada ya taarifa ile ya bodi ya ligi kupitia ukurasa wa Instagram, ambapo walitoa taarifa hiyo na kuandika kuwa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, katika kikao chake cha Agosti 26, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Mechi namba 4, Polisi Tanzania dhidi ya Young Africans. Klabu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kurusha chupa za maji uwanjani wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha Agosti 16, 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47(1) ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Lakini pia klabu ya Young Africans imeweza kutozwa tena fine kutokana na kosa lingine, ambapo taarifa hii iliandika mechi namba 11 Coastal Union dhidi ya Young Africans. Klabu ya Young Africans imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kufanya mabadiliko ya wachezaji kwa mikupuo minne badala ya mikupuo mitatu kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 1732 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Tukio hilo lilitokea katika mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha Agosti 20, 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 1760 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mwamuzi wa akiba Abel William kutoka Arusha na mwamuzi msaidizi namba 1 Ferdinand Chacha kutoka Mwanza wamepewa onyo kali kwa kushindwa kusimamia vyema na kutunza kumbukumbu za mabadiliko ya wachezaji katika mchezo huo. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42(1) katika mabano 1-6 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa waamuzi. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu Rafael Ikambi kutoka mkoani Morogoro ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitatu baada ya kutenda kosa la kushindwa kutafasiri vyema sheria za mpira wa miguu. Ikambi alishindwa kufanya maamuzi sahihi kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu katika tukio ambalo mchezaji wa Coastal Union Mtenje Albano alimchezea mchezo hatarishi na usio wa kiungwana mchezaji wa Young Africans Yannick Bangala, ambaye baada ya tukio hilo aliinuka na kwenda kumsukuma Mtenje Albano. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42(1) katika mabano 1-1 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Hizi ni adhabu ambazo zimetolewa na bodi ya ligi kwa klabu ya Young Africans, lakini pia kuna adhabu zingine ambazo zimetolewa katika klabu zingine, lakini hii ni kwa Young Africans ambapo wametozwa faini ya shilingi milioni 1,500,000 kwa makosa mawili katika michezo miwili.